Hata baada ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 kuondolewa, kwa mara nyingine wanaharakati pamoja na Wakenya walijiunga na vijana almaarufu Gen Z barabarani. Lakini je, malalamishi yao ni yepi? Ushuru wa nyumba umezua tumbo joto, vijana hao wakimlaumu Rais Ruto kwa kutosikiliza malalamishi yao, sasa wakimwomba rais kutimiza baadhi ya ahadi alizotoa kwa Wakenya.
Hatujaipata kiongozi kama Ruto. Kitu cha kwanza ni mtu wa uongo. Ile maneno yote alituelezea wakati wa kampeni, hakuna moja hata moja ametekeleza. Si ni kweli? Hakuna kitu hata amefanyia Wakenya kufikia hapo.
Kutokana na matamshi ya baadhi ya viongozi kuwa Gen Z hawaelewi yaliyomo katika mswada huo uliotupiliwa mbali, vijana hao wamehakikisha kuwa wameusoma na kuelewa, wakisema wataendelea na maandamano hadi pale rais atasikiliza kilio chao.
Wale ambao wanasema hatuelewi kile ambacho kimekuwa kwa huo mswada, I want to assure them that we have read that bill, we have understood it, and that is why we are in a position to reject it.
Now, for example, me, I'm a graduate, but I'm unemployed. So what do the president expect? At the end of the day, we want a corruption-free country.
Vijana hao walioanzisha maandamano dhidi ya mswada huu wa kifedha wiki 2 zilizopita, Wakenya wengine wameendelea kuunga mkono juhudi zao, wakimlaumu rais kwa kubuni afisi zisizohitajika katika serikali kama vile afisi ya mke wa rais na mke wa naibu wa rais.
Katiba imeanza kudharauliwa, katiba imeanza kuvunjwa. Katika katiba ambayo tulipitisha hakukuwa ofisi ya mke wa rais, hakukuwa ofisi ya naibu wa rais, hakukuwa hata prime minister ama chief minister, hakukuwa ofisi kama hiyo. Tuko na chief minister na bibi yake ako na ofisi. Haya ni mambo ambayo yanatukasirisha, na ndio maana tumewaacha watoto wetu ambao ni Gen Z waingie barabarani wadai haki, kwa sababu kesho ni yao.
Hata hivyo, maandamano hayo yanapoendelea, baadhi ya wananchi wametoa wito kwa waandamanaji kusitisha maandamano hayo na kukubali mazungumzo na rais ili malalamishi yao yatatuliwe.
Lakini I want to call upon the youth, niwaambie kwamba mahali imefika imetosha, kwa sababu tukiendelea hivi inamaanisha kwamba kila ambacho tulikuwa tunatafuta hatutaipata. Ile win ambayo tulipata the first time that tulienda kwa street, kwamba rais aliweza kutoa mswada ule na akaiondoa kabisa, ilitosha kabisa na ilikuwa ni ushindi kubwa kama sisi ma Gen Z. Penda vijana wenzangu niwaambie kwamba mahali imefika turudi kazini, kwa sababu we cannot build by destroying what you already have.
Kufuatilia hatua ya mbunge wa Kimilili Didmus Barasa kujitangaza kuwa kiongozi wa kizazi cha Gen Z, vijana hao wamepinga vikali hatua hiyo, wakisisitiza kuwa hawana kiongozi ila wanaongozwa na ajenda moja, kupigana na maslahi yao kwa pamoja.
Now you see, this is how leaders have been able to trap our people into the discussion table. When you are brought to the negotiation table, you are okay, they infiltrate you and offer you some things that they are going to make you to forget whatever your people send you to represent.
All we are advocating for is implementation. The president currently is giving us words. We don't want words. We've heard of it. The other time we had NADCO report. How far did it go? So the same way if we go engage in dialogue with the government, we're still going to have a report, and at the end of the day, the implementation is at stake.
Isaac Musyoka, Undugu TV.